I would want to briefly summarize ama tuhitimishe jumbe ambazo zimekuwa zikiendelea za Easter, kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ningependa tusome maandiko katika kitabu cha Wakolosai, Colossians chapter 2. Sitafanya uchanganuzi wa hilo andiko, lakini nataka nilitumie ili litupe mwelekeo wa kuelewa baraka ambazo zinapatikana katika ufufuo wa Yesu Kristo. Colossians 2, I will read from verse 13 to 19. Wakolosai mlango wa pili kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 19. Biblia inasema, and nitasoma kwa Kiingereza, and not holding fast to the head, from whom all the body, nourished and knit together by joints and ligaments, grows with the increase that is from God. Therefore, if you died with Christ from the basic principles of the world, and by the way, just pay attention to that. Pay attention to the language that Paul uses there. He says, if you died with Christ from. It's good for, ni vizuri kuelewa lugha. Ngoja nisome kwa Kiswahili. Ni vizuri kufuata mtiririko wa mada ya mwandishi ama mwelekeo ambao anaofuatilia ili tuelewe mawazo yake ya mwandishi. Wacha nisome kwa Kiswahili, Wakolosai mlango ni huo wa pili. Wakolosai mlango wa pili kuanzia nitasoma mstari wa 20. Anasema hivi: basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, okay, tuko pamoja, mkayaacha. Bwana asifiwe. That is what I want us to pay attention to. Mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu. So we died from something. Kwa hivyo kulingana na Paulo, tukifa pamoja na Kristo, because that is the essence of death of Christ, ni kwamba Kristo alikufa kwa niaba yetu, lakini pia kifo chake kinamaanisha tumekufa pamoja na yeye. So we have died from something, or we have died to something. And my English version calls them the basic principles of the world. The basic principles of the world. What are the basic principles of the world, by the way? Kanuni za dunia ni gani? Biblia ya Kiswahili inasema mkayaacha mafundisho ya awali ya ulimwengu. Mafundisho ya awali ya ulimwengu. Swali ni kwamba ulimwengu unafundisha nini? What does the world teach? Ni mafundisho gani ambayo ulimwengu unapeana? Kwa mfano, kuna mambo fulani katika ulimwengu huu kabla hujayafanya ama kabla hayajafanyika katika maisha yako, basi wewe unaonekana hauko sawa. In other words, unaweza ambiwa umeachwa ama hujajua jinsi maisha yalivyo, kwa hivyo umeachwa nyuma. Kuna kipindi nilikuwa natembea na vijana pale about kama miaka miwili imepita, na hao vijana ni vijana wa kanisa, na tulipokuwa tunatembea tukakutana na vijana wengine wa mtaani tu, wale vijana wa mtaa ambao hawaji kanisani, na mmoja wao hao wa mtaani akawauliza hao vijana wa kanisa, mnaenda wapi? Akamwambia tunaenda kanisani. When that young man said tunaenda kanisani, Hao wengine wali burst in laughter. Wanawachekelea kwa sababu kulingana nao kwenda kanisani ni, kwa lugha ya vijana, ni ufala, ni ushenzi, ni kutupa mbao, unaona? So wakawacheka. Na kuna mambo fulani ulimwengu huu usipokuwa nayo hauko sawa. Kwa mfano, maliza shule, high school, enda university, pata degree, pata kazi, buy a Mercedes Benz. Oh yeah, as a young man, you roll in town big. So if you are still struggling with a Toyota, yeah, things are not happening for you. Umeachwa, umeachwa. Kuna mambo ambayo unapaswa uwe nayo lakini hujakuwa nayo. So there's a way the world teaches. Kuna namna ulimwengu unafundisha. There are principles that the world has laid for us. But Paul says, you died. You died with Christ from those principles. I think the most confusing things inakuanga wakati unaposema umekuwa Mkristo, umekufa pamoja na Kristo, lakini bado mambo hayo tunayaona katika maisha yako, inakuwa ni jambo la kukanganya. Lakini Waswahili wanasema mambo ni kangaja, huenda yakaja. Okay, anasema mambo kama ya, ni kama mambo gani? Mambo ya ulimwengu. Kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Anasema kama ulikufa kutokana na mambo hayo, mbona unajitia? And by the way, there's a lot of depression in the world today. Kuna stress mingi katika ulimwengu leo ambayo imetokana na kwamba unajiona hauko mahali wengine walipo. Kwa hivyo unashikwa na stress. Ma-age wako wote wameolewa ama wameoa, wewe umebaki. Kwa hiyo unaona ni kama pengine kuna jambo ambalo si sawa kwa maisha yako. Watu wa umri ama watu wa rika lako ama watu wa eneo lako wote wameendelea, lakini wewe unaonekana kuna kitu fulani ambacho unakosa. Kwa hivyo Paulo anasema tunapokubali mambo haya, principles za dunia zitutawale, anasema tunakuwa chini ya amri kama walio duniani. In other words, hatupaswi kutawaliwa ama msukumo wetu wa maisha haupaswi kutokana na mambo ambayo yanasukuma watu wa dunia. In other words, what is the concept of success? When we talk about prosperity and success, what is the concept of success? Ni nini wazo la kufanikiwa? Hapa Nairobi, wazo la kufanikiwa ni kwamba ulikuwa unaishi Kayole, sasa unaishi Umoja, unatoka Umoja unakuja Buruburu, unatoka Buruburu una cross the city, unakuja Langata, unatoka Langata unaenda Lavington, unaenda Kileleshwa. Sasa umesucceed. That is success. But what is the biblical definition of, ama Biblia inabeba wazo gani la kufanikiwa? Biblia inabeba wazo gani la fanaka na kuendelea vyema? Biblia inabeba wazo gani? Anasema mambo hayo, mstari wa 23, yanaonekana kana kwamba yana hekima. Yana hekima. Mambo hayo kuendelea huko, huo mtazamo wa dunia unaonekana ni kama uko na hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. In other words, dunia ina define kufanikiwa kama kutimiza tamaa za mwili. Lakini tuangalie mstari wa 13. Turudi mlango wa pili pale tu, mstari wa 13. Mstari wa 13. Anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa. In other words, Paulo anasema watu walio ulimwenguni wasiomjua Kristo wamekufa. Ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, That is cleansing of the heart. Aliwafanya hai pamoja naye. Mlikufa, sasa mmefanywa hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. 14 is very powerful. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha 15, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. In other words, mtu asiwahukumu kwa mambo ya dunia. Unajua kweli tumekubali tuhukumike. Kuna hukumu nyingi duniani. Mimi nimesoma, wewe hujasoma. Kwa hivyo mimi na wewe, and you know, haya, mimi nafanya kazi mahali fulani, wewe unafanya kazi mahali fulani. Kwa hivyo okay, mimi naishi mahali fulani, wewe unaishi mahali fulani. Kwa hivyo so kuna mambo duniani ambayo yanatuhukumu hata kama hakuna mtu amefungua kinywa kutuhukumu. Kwa sababu ya nini? Kuna mawazo ambayo dunia imetuwekelea. Na mambo haya Biblia inasema ya kwamba yanatokana na utawala wa shetani. Kwa sababu shetani anatawala dunia kupitia tamaa za dunia. Kwa hivyo watu wanapofanikiwa kutimiza tamaa zao za dunia kulingana na shetani, wamefanikiwa. Lakini mtazamo wa Mungu sio huo. Mtazamo wa Mungu wa fanaka ama kufanikiwa ama kuendelea vyema ama kupokea baraka, Biblia imeujenga juu ya msingi wa kufufuka kwa Yesu Kristo. So Jesus Christ and his resurrection is the foundation upon which blessedness or success is built on. In other words, any success that does not build on Jesus Christ is fake, is wanting, is needy. You know, the word resurrection, kuna lugha mbili ambazo zinaweza kutusaidia kulielewa neno resurrection. Lugha ya kwanza ni lugha ya Kigiriki. In Greek, the word resurrection is anastasis, and that word means stand up. Stasis is stand. Up is ana. So stand up. In other words, kama saizi ningekuwa naongea Kigiriki, nitake kuwaambia msimame, ningewaambia resurrect, anastasis. In Latin, the word used there is resurgere. Resurgere. It means to rise again. To rise again. In other words, baraka za Mkristo ama kuendelea vyema kwa Mkristo kumejengwa juu ya ili wazo la kufufuka kwa Yesu. Waimbaji wa Kiswahili wamenifurahisha sana, wamesema Kristo amefufuka, tusife moyo. Amen. Kama umefuatilia waimbaji wa Swahili kwaya, wamesema Kristo amefufuka, kwa hiyo tusife. Kwa nini watu hufa moyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu hufa moyo? Umejaribu maisha, umejaribu maisha, mambo hayaendelei. Na by the way, hilo neno kufa moyo usidhani kama ni neno rahisi. Hilo neno kufa moyo ndio linasababisha watu wajiue, wajitoe uhai, wajinyonge, wa commit suicide. Kufa moyo. I know this is not a good example, but recently kulikuwa na hii taarifa ya habari ambayo ilitokelezea kule Eldoret. Binti msomi kwa jina Ivy aliuawa kwa kukatwa na shoka. Swali ni kwamba kwa nini aliuawa? Yule kijana Alikufa moyo. Bwana asifiwe. Alikata tamaa. So there are only two things. It's either I die or kufa moyo ni mbaya. Lakini katika Kristo Yesu, Bwana Yesu asifiwe, hali zote ambazo zingefanya tufe moyo, hali zote ambazo zingefanya tusikie ni kama we are disadvantaged, tumepoteza tumaini, hatuna mwelekeo, majibu hayaji, there are no answers to our issues. Mambo hayo ama kufika hiyo sehemu. For example, you grew up with ambitions to become something. You're growing up with ambitions to become something. And now you are getting to 40, to 30, you are not even close to what you've been looking for. So you feel discouraged. Unaanza kuishi maisha yawe tu, tuendelee na maisha. Ufufuo wa Yesu Kristo ama kufufuka kwa Yesu Kristo ni ishara ya kwamba hata wale ambao wamefika sehemu hiyo ya kukata tamaa ama kufa moyo wanaweza kupata tumaini. Bwana Yesu asifiwe. In fact, sio wanaweza kupata tumaini, wanapata tumaini katika Kristo. Paulo anasema na waimbaji wa Kiswahili pia wamesema, kama Yesu Kristo hakufufuka, basi imani yetu ni bure kabisa. Na Paulo anasema kwamba kama Yesu hakufufuka, basi Ukristo ni upumbavu. It's foolishness. Utter foolishness. But we thank God that Anastasis, Christ has stood up. Bwana asifiwe. Yesu amefufuka. Na kwa sababu amefufuka, kuna mambo ambayo tunapata kama faida. Jambo la kwanza ambalo tumepata mlango wa pili mstari wa 14, anasema kwamba 14 15 kwamba adui wetu ambaye ni shetani ameshindwa vita. By the way, pay attention to this. Wacha nikusomee na Kiswahili ndio uisikie vizuri. Inasema verse 14, akiisha kuifuta ile hatia, kwamba shetani huwa anatuhukumu kwa sababu ya hatia ya maisha. Yesu amefuta hiyo hatia. The basis of the condemnation has been erased, rubbed off. So the judge has nothing to judge you with or on. So ile hatia imeondolewa. And then anasema, mstari anasema akaigongomea msalabani. In other words, wakati Yesu Kristo alikuwa anapigiliwa pale msalabani, hukumu ambayo ilikuwa inahukumiwa juu yetu ilipigiliwa pale msalabani. Na mstari wa 15 anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Let me read in English. It says, having disarmed, I like that word, to disarm, to disarm. Kudisarm ni kunyang'anya silaha. It says, disarming principalities and powers, he made public spectacle of them, triumphing of them on the cross. In other words, shetani ambaye ndio naweza nikumuita ni baba wa kutuhukumu, yeye ni baba wa hukumu, shetani ni baba wa hukumu, amenyang'anywa silaha za kutuhukumu. Hana jambo la kutuhukumu nalo, lakini mara ya pili hana silaha. He's been made powerless. And because he has been made powerless, he has no power over us. And by the way, it's good for me to declare to you, because of the resurrection of Jesus Christ, we are now dealing with a defeated Satan. Can you say amen? Can you say amen? Kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Unajua, sizungumzii kwa sana kufa msalabani, kwa sababu kulingana na shetani, kufa kwa Yesu msalabani, shetani ameshinda. Yeah, Yeah, oh, alikuwa anasema yeye ni mfalme. Kwa nini asijitoe msalabani? Oh, amekufa, ni amewekwa kaburini, vup, na kukawekwa mawe. Defeat, defeat, defeat. He's been beaten into pieces. Amewekwa msalabani, amewekwa kaburini, na kaburi limefungwa na mawe, na hiyo mawe imewekwa muhuri. In other words, he should never come out. Defeat, defeat, defeat. Mbele ya Pilato walisema tupe Baraba. Unamjua Baraba nani wewe? Unajua katika karne zetu za ulimwengu wa kisasa, Baraba angekuwa kama Osama bin Laden. Okay? So unaweza imagine watu wanakuchukia kiwango cha kwamba wanasema hata afadhali huyu Osama huyu. Tuachilie huyu Osama. Na Osama alipoachiliwa wakasema, yeah! Hey! Osama. Okay. So Osama, defeat number 1. Yesu amewekwa jela. Defeat number 2, mwana wa Mungu anapigwa mijeledi. Defeat number 3, anafanywa public spectacle. By the way, public spectacle. Katika tamaduni za Warumi, ili upelekwe msalabani, ulikuwa unapitishwa katikati ya jiji. Unaweza imagine sasa kama Nairobi, tuseme Nairobi. Unajua sisi hatuko kwa jiji huku, huku tuko vijijini, huku ni vijijini, huku ni mitaani. Nasema pale CBD, tuseme kuanzia pale railway pale. Hapo kwa roundabout ya railway, hapo ndio procession inaanza ya aibu, na unakuwa uko uchi na unabebeshwa msalaba na unatembea procession katikati ya mji, watu wakisema yeah! And then pia watu wanaambiwa mtu mwingine ambaye atakayefanya kosa kama hili atafanywa kama huyu. Spectacle, defeat, shame. The other one is anapelekwa msalabani, anaangikwa akiwa uchi. Unajua mimi naonanga picha zingine Wakatoliki wanapenda kumchora Yesu kama kuna kinguo kidogo hapa. Yesu hakuwa na nguo hapa. Alikuwa uchi wa mnyama. Ndiposa wengine walipomwona wakamcheka hata wakamtemea mate. Defeat nyingine, anawekwa kaburini, inazibwa na mawe. Lakini siku ya tatu, Bwana asifiwe. Hebu fanya hivi. Unajua mimi napenda Wakikuyu, Wakikuyu wanapendanga kufanya hivi. Wanafanyanga aje? Siku ya, hebu fanyia mwenzako siku ya tatu. Mwambie siku ya tatu. Bwana asifiwe. He came out of the grave. That is where our victory lies. So no matter what victory, the defeats that have been there, haina shida. Unaweza kuwa umeshindwa mara moja, umeshindwa mara ya pili, umeshindwa mara ya tatu, umeshindwa mara ya nne. Lakini hautashindwa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu amefufuka kutoka kwa mauti, hakuna kushindwa kwa Mkristo. Hallelujah. There is no defeat for a believer. There is no defeat. He has risen. Jambo la kwanza, he gives us victory over fear. Fear. Because of his conquering death, we have victory over fear. Psalms 27 verse 1. What does it say? By the way, we are going to consult a few verses here. Yeah? 127. Inasema nini? Zaburi 27 inasema hivi, inasema, The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? Acha nikusomee na Kiswahili. Unajua, Bishop yako alikuwa anahubiri hapa akasema, maandiko Biblia ni tamu kuisoma. Sema haleluya. Wacha nikusomee na Kiswahili ndio uone. Inasema 27. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Haleluya.
Wewe unaogopa nani? Unaogopa nani? Ama unaogopa nini? Mwandishi wa Zaburi anasema nimuogope nani? Anasema watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka kwa sababu ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni baraka moja ya ufufuo wa Kristo. We get victory over fear. Jambo la pili, we approach the future with certainty. We approach the future with certainty. Tunaenda kesho, tunaangalia kesho na matumaini. We have hope for tomorrow. Somebody says, I may not know tomorrow, but I know he who holds tomorrow and also he who holds my hand. That is God. God holds your tomorrow and he also holds your hands to take you there. So we are not going to live lives of uncertainty. Philippians chapter 1 verse 6, it says, he who has begun the good work in you, praise the Lord, he will perform it until the day of Jesus Christ. In Jeremiah, that famous verse, it says, Bible says, I know the plans I have for you. So we are not hopeless. Bwana asifiwe. Kama umekaa karibu na mtu mwambie we are not hopeless. We are not hopeless. You may not have a job today, but you are not hopeless. Amen. You may be sick today, but you are not hopeless. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa hujasoma leo, but you are not hopeless. Unajua kuna wimbo huwa nasikiza ya Wilberforce Musyoka. Anasema Mweyai, anasema what ni, I want to say it in Greek, then I will translate in English. Anasema Mweyai nenge vinya nisome nege kwitwa ndiye tenzomu. That is Greek. Let me now put it in English. He says, Lord, give me strength, enable me to go to school so that people will stop calling me a stupid fool. But you have to go to school. So that miracle of you not being educated, God will not drop on your head and make you a PhD holder. Hallelujah. Hallelujah. You have to do what? Go to school. But God has provided opportunity. We are opened up. So you may not be there today, but it's not a hopeless situation. The Lord is able to turn things around. Number 3, we have personal power to do anything we want in life, as long as it is in line with the word of God. We have power. We have power. I love the Bible. Ephesians chapter 2, anasema ya kwamba we were dead. We were dead. Tulikuwa wafu. By the way, powerlessness and being dead is the same. Kukosa nguvu na kuwa maiti ni the same. Because a dead person has no power to do anything. But because of Christ, we are now resurrected together with Christ. So we have power. And by the way, let me show you the kind of power we have. Ephesians 2. Ephesians 2. I want to show you the kind of power we have. Ebu enda hapo pamoja na mimi. Waefeso mlango wa pili mstari wa 6. Wacha nisome kwa Kiswahili. Waefeso mlango wa pili. Mlango wa pili mstari wa 6. Anasema hivi, anasema mlango wa pili mstari. I want to show you the power we have. The power, the kind of power we have received because of Christ's resurrection. Anasema hivi, akatufufua pamoja naye. Bwana asifiwe. Tulikuwa wafu, tulikuwa powerless, lakini tukafufuliwa pamoja na Kristo. Na bado na kufufuliwa, Biblia inasema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. So now, because of resurrection of Christ, now we are reigning together.
By the way, let me tell you something. We are not waiting for the last days for us to reign with Christ. Unajua kuna watu wengine wanangojea siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Usiongoje siku ya mwisho. You will not become a king Yesu akirudi. Ufunuo inasema now we are kings and priests. We are reigning together with him. We have power, we have authority to demand the devil to leave us, to demand the enemy to leave our family, to demand Satan to quit disturbing us. Tuko na uwezo na mamlaka ya kuamrisha shetani ahame katika jamii zetu, ahame katika watoto wetu, ahame katika makanisa yetu, ahame katika nchi yetu. Tuko na mamlaka. So wewe unajua unaishi ni kama ambaye unaongojea mamlaka upewe siku ya mwisho. Hapana. Uko na mamlaka sasa. You have power. Praise the Lord. Praise the Lord. La nne, kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu, kanisa tumepewa vipawa. Let me show you that. You know, unajua hujai kujua, unajua tunaongeleanga sana juu ya vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini hatujui vimetoka wapi. Wacha nikuoneshe mahali vipawa vinatoka. Let's go to Ephesians 4. Ephesians 4. Nikuoneshe mahali vipawa vinatoka. I'm telling you, everything in Christianity is about resurrection, including the spiritual gifts that we talk about. Anasema hivi. Thank you, Jesus. Oh, praise the Lord. Verse 10. Verse 10 says, He who descended is also the one who ascended far above all heavens, that he might do what? That he might fill all things. Fill all things. But take it a bit there, take it a bit up there, verse 7. Verse 7 says, but to each one of us, grace has been given according to the measure of Christ's gift. Therefore, he says, when he ascended on high, hello, he led captivity captive and gave gifts to men because of resurrection. So if there was no resurrection, there will not be gifts of singing, gifts of ministry, gifts of preaching. So we have gifts, and gifts have been made available. Number five, we have received renewed thinking. Renewed thinking. Paulo anasema, pale mwanzo mlitawaliwa na namna ya dunia. Sasa ukifufuka, huwezi ukaendelea kuishi na namna ya dunia. In fact, the language of resurrection, let me just explain this to you. The language of resurrection in the life of a believer is a strong transformation in our hearts, such that we stop behaving the way we were behaving and we behave differently. That's why John says, we have crossed from death to life. So we must now inhibit abilities of people who are alive. Na Paulo anasema pia, yeyote aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo hautawaliwi na tamaa za dunia kama zamani. Sisemi tamaa zipo. Tamaa zipo. Kuna tamaa za pesa, kuna tamaa za kuiba, kuna tamaa za mambo yote ya dunia. Kuna tamaa za kutusi watu, kuna tamaa za kiburi, kuna tamaa za kila aina, tamaa za usherati. Ziko duniani, ziko. Lakini Biblia inasema hazitutawali. Bwana asifiwe. We are not under the law. We are not under tamaa za dunia. We are free to make a choice because of resurrection. Number 6, we can access power. We can access power over evil forces. Of course, hiyo nimeitaja wakati nilisoma Wafilipi. Tuko na nguvu za kushinda shetani. Na ukisoma Mark anasema nimewapatia nguvu na mamlaka za kukanyanga nge na nyoka.
Na hazitawarudhu. Now we have power over Satan. And we also have an empowerment for holy living. Empowerment for holy living. Colossians 3, 1 to 11. And Hebrews 10, 19. Let's read Hebrews 10. Let's read Hebrews 10. Hebrews 10, 19 and 20. It says, "Therefore, brethren, having boldness to enter the holiest by the blood of Jesus, by a new and a living way which he consecrated for us through the veil, that is his flesh." Empowering for holy living. We have a new way of entering into the Holy of Holies and experiencing the power of God. Number 8, we now can rejoice honestly. We can rejoice genuinely. I'm talking about genuine joy. Genuine joy. What is genuine joy? You know, I've seen, and by the way, joy is different from being rowdy. I've seen young people love to do this. Yeah, celebrate, yeah. Oh. When we go out for activities out, we shout, we shout, we celebrate. When people go for clubs, they shout, they celebrate. Because of what is happening to them. So they shout, so they are happy, so they rejoice. But our joy is born from a point of victory. You look at where you have come from. You look at where you are. You look at where you are going, and you rejoice. Praise the Lord. Let me show you Psalms 24. Psalms 24. Psalm 24 says, I think it's, let me find it. 124, sorry, 124, not 24, 124. It says, Zaburi 124. Inasema, in English says, if it had not been the Lord, and by the way, the Lord there is in capital letters, that is Yahweh, Yahweh. So he's talking about, the psalmist says, he's talking about Jehovah Shammah. Shammah. Shammah means with us. If God has not been with us, God who is present, Jehovah Shammah. If God has not been with us, if God had not been on our side, let Israel now say, if it had not been the Lord who was on our side, when men rose up against us, then they will have swallowed us up alive. I don't know whether you've encountered moments where you almost lost it. That is where true joy comes from. That Christ has conquered. That now I'm not living in fear of losing battles, but I'm living in courage and confidence of victory. The Lord is risen. Thank you, Jesus. Finally, we have abundance. We have abundance. We have abundance. Tuko na utele wa maisha. Ule mstari ambao tumesema wa Efeso, anasema ya kwamba fills everything. It's a very powerful verse, by the way. Let's just go back there again as we pray. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. It says, verse 10, he who descended is also the one who ascended far above the heavens, that he might fill all things. And he talks about all things, by the way. It's not only us. It is everything. God fills everything. Let's read it in Kiswahili. Thank you, Jesus. In Kiswahili it says, thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. It says, naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Ili avijaze vitu vyote. By the way, hiyo lugha ambayo imetumika hapo ya kujaza vitu vyote ni lugha ya mamlaka. Ni lugha ya utawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Yesu Kristo amejaza kila sehemu ya dunia, including your life. He fills your life. So when you feel empty and when you feel hopeless, and I tell people, don't just pray. Don't just say, God, oh God, I feel empty, I feel depressed, I feel stressed. No, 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 no. Bring God's word to himself. Tell him, by the way, in the history of the Bible, there is a guy who laid a letter before God. Akamwambia Mungu, soma hii barua Mungu. God knows his word. And God knows how to read. If you feel empty and dry and poor and weak and weak and like a weakling, bring God's word to himself. Remind him, God, you say you feel everything. I feel empty. God, fill me. I'm telling you, it will not take a minute. Because the Bible says he follows his word to accomplish it. Anafuata neno lake. Unajua, by the way, Biblia haisemi Mungu anafuata maombi ya watu. Mm-mm. It's a very powerful principle when you pray. The Bible does not say God follows prayers. Hebu fanya hivi kama unanisikia, fanya hivi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Biblia haisemi Mungu anafuata maombi. The Bible says God follows his word. The problem we have is we pray many prayers that are empty of God's word. I urge you today to begin to pray prayers that are filled with God's word. He will follow what? He will follow his word. He will follow. He cannot disown himself. The Bible says, even if we deny him, he cannot deny himself. And by the way, there is no difference between God and his word. Do you know that? Because in the beginning was God. No. Let's go there, man. This thing is not something you just glide over and you let it go. No. Let's look at it. What does it say? In the beginning? In the beginning was the Word. The Bible does not say in the beginning was God. That should excite you, right? When you pray, in the beginning was what? The Word. And the Word was with. And by the way, there's no difference between God and his Word. In the beginning there was Word. The Word was God. The Word was with God. And the Word did what? The Word was with, the Word was in the beginning. And then verse 14 of the same chapter, John 1, verse 14 says, and the Word became flesh. So when you look at Jesus, you are looking at the Word of God that has become flesh. Hallelujah. When the Bible says God follows his word to fulfill it, he's telling you God follows his son. Ah, pigia Bwana Yesu makofi Bwana nawe. That is the power of resurrection. That is the power of resurrection. God cannot disown his son. He cannot.
So let your prayers be flooded with word from God. When you feel dry and empty, don't just go, oh no, God, they have deserted me, they have rejected me, they have threatened me at work. Then you go for prayer and fasting. No. The Bible says, come before the Lord with his word. Let us pray. Oh, God, man, you are so awesome. You are so awesome. Thank you for your spirit who shows us things that are beyond ourselves. Thank you for your spirit who shows us things we did not contemplate. Thank you for your spirit. Thank you that because of resurrection, we are victorious over Satan and over things in this life that challenge us. That our success and prosperity is not to be patterned against the pattern of the world, but our prosperity is to be patterned the pattern of the scripture. Because Christ is risen, so we can conquer. Because Christ is risen, we have victory over fear. Because Christ is risen, now we have conquered Satan. Because Christ is risen, we have conquered death. Because Christ is risen, we have conquered our enemies. Because Christ is risen, we have conquered ourselves. That now we are not driven by emotions like wild beasts. We are driven by the wisdom of the Holy Spirit. Father, guide us. Father, bless us. Father, order our steps. In Jesus' name we pray. Amen.